Binafsi huwa naamini hakuna mwanamke mgumba. Mwanamke ambaye yuko chini ya miaka 40, hakuna mwanamke mgumba.
Dokta, hiyo ni statement nzito sana uliyoitoa kwamba mwanamke ambaye yuko chini ya miaka 40 hamna mwanamke mgumba. Unamaanisha nini na kwa nini?
Yaani, kwa nini nasema hakuna mwanamke ambaye hawezi kuzaa, mwanamke ambaye yuko chini ya miaka 40? Probability au nguvu ya mwanamke kupata ujauzito ni mwanamke anapofikisha umri wa kuanzia ule umri wa kuvunja ungo kuanzia miaka 14, sawa, mpaka miaka 40. Hapa katikati mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kupata ujauzito. Na mara nyingi huwa hatumkatii tamaa mwanamke ambaye bado anaendelea kupata hedhi.
Except.
Mwanamke awe ana changamoto za uzazi ambazo ni physical, aidha mirija yake imeziba, sawa, au mwanamke ametolewa kizazi, au mwanamke amefika ukomo wa hedhi ambapo mayai yake au zile ovaries haziendelei, haziwi produced. Lakini mwanamke kama mirija yake iko vizuri, kama mwanamke ana kizazi, ile uterus yake iko sawa, kama mwanamke ana produce ovary, zile ovary zake ziko vizuri, zina produce follicles, na imetokea hapati tu ujauzito, lakini anapata hedhi vizuri, huyo mwanamke sio mgumba.
Na hapaswi kukatiwa tamaa.
Hapaswi kukatiwa tamaa.
Unajua doctor, that's very powerful. Yaani umeongea kwa it's very touching.
Kwa sababu unajua kwa nini tunaona wanawake wengi sana wanakata tamaa? Yaani mwanamke anaambiwa ukishafikisha miaka 35 basi utaweza kupata ujauzito. Lakini tunaona wengi tu wanapata ujauzito wakiwa na miaka 37, 40, wengine wanapata mpaka 41, wengine wanaenda mpaka 45. Tunaona.